Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ambaye pia ni patroni wa timu ya Gor Mahia ameweza kuwatunuku mabingwa hao wa taji la ligi kuu ya Kenya KPL shilingi milioni 1.5 baada ya kuweza kushinda taji hilo la KPL kwa mara ya 20 mfululizo tangia ilipoanza kushinda taji hilo hapa nchini. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya KPL hapa nchini Gor Mahia pia wataweza kupokea nyongeza ya shilingi milioni 3.5 kutoka kwa kampuni ya wacheza kamari hapa nchini SportPesa, ambayo imeweza kuchukua hatua hiyo ya kuweza kupea Gor Mahia pesa hizo baada ya kushinda taji hilo kama njia moja ya kuweza kujenga talanta hapa nchini. Waziri wa ICT Bwana Eliud Owalo mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambao ni siku ya Jumatatu anatazamiwa kuja kuandalia chakula cha jioni mabingwa hao watetezi Gor Mahia kama njia moja ya kuweza kuwapongeza kwa ushindi wao wa ligi kuu. Hata hivyo, habari mbaya kwa timu hiyo ya Gor Mahia ni kwamba hawataweza kupokea hela yoyote kutoka kwa usimamizi wa KPL kwa sababu ya kukosa mdhamini ambaye angedhamini ligi hiyo msimu huu ambao umeweza kukamilika. Rais wa FKF ambaye ni Nick Mwendwa aliweza kueleza kwamba hamna pesa na hivyo basi FKF haitaweza kuwatunuku Gor Mahia kwa sababu msimu huu haukuweza kupangiwa hela za kuweza kudhamini michezo hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.